Mamlaka Wakala wa huduma za misitu, Wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, mkiwa mmemaliza mbio zenu, hakika hongereni sana, hongereni sana. Nyuma ya nilipo MC wenu kuna huduma ya supu, kuna huduma.
In 1, 2, 3. Oyo. Wapi Sultan? In 2 minutes.
Kama unaweza kuwaunga kiduo kutoka Kalenga City E, unaunga unacheza nao, unaruhusiwa kuingia.
Cup ambako tunaendesha shughuli za utalii,
Ambao kuna huyu nyani.
Ambako tuna huyu nyani ambaye anaitwa Kipunje. Ni nyani ambaye anapatikana kwenye maeneo ya mazingira asili ya Udzungwa. Na kwa mfano kama huu mti wa pine, hii inapandwa kwa ajili ya biashara, lakini pia miti hii milingoti tunaita au eucalyptus kwa lugha ya kigeni, nayo inapandwa.
Wilaya, mgeni rasmi anaingia Unforgettable Beaches Tanzania, Unforgettable.
Rasmi sasa anasalimiana na wananchi ambao pia wameshiriki kuhakikisha kwamba wanawaona washiriki wa mbio hizi za Mkwawa Trail Run kwa mwaka 2019. Wanapungiwa mikono. Sasa mgeni rasmi anaelekea katika Kamwene sana, Kamwene, Kamwene, Comrade Kasesera. Naomba waratibu mtupe ratiba kina. Asante.
Kwa kifupi sana, kama alivyotaja wale wadhamini wetu, mwendesha shughuli yetu ya leo, kwa ujumla wao nasema asanteni sana kwa sapoti kubwa tumeipata kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake mbalimbali ikiwemo Tanzania Forest Services, TANAPA, Tanzania Tourist Board. Hao tunawashukuru sana kwa sapoti ambao wametupatia, lakini pia taasisi binafsi ambao wametusapoti ikiwemo Mkwawa Water, Coca-Cola, Arsas, wote tunasema asante sana. World Oil tunasema na tunasema karibuni tena 2020. Asante. Karibu Mheshimiwa Naibu Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Iringa.
Mashindano haya ni ya kihistoria. Mashindano haya yanakwenda kabisa na jinsi tulivyofungua utalii nyanda za juu kusini, yanakwenda kabisa. Na tayari niseme hawa vijana wa Mkwawa Trail Run wameshaanza kufanya maandalizi ya mradi wetu mkubwa, mradi wa Likulo. Wanafanya utalii wa ndani, wanaonyesha utamaduni wa sisi Wahehe, lakini mwisho kabisa wanaonyesha ni kwa jinsi gani tunaienzi nembo ya jemedari wetu aliyepambana katika ukombozi, Jemedari Mkwawa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme hili ni funzo kwa wadau wote ambao tunao ndani ya manispaa yetu, lakini kwa wadau wote wa Iringa kwamba ni lazima washiriki ni kuenzi utamaduni wetu, ni lazima washiriki kuona kwa jinsi gani tunatengeneza vipaji, kwa jinsi gani tunawaona hawa watu wanaweza wakatunza heshima yetu, wakatunza ujasiri wetu, wakatunza utamaduni wetu.
Nitambue uwepo wa uwakilishi wa chief. Yupo, nimemwona kaka yangu pale Mkwawa Edmund, nadhani yupo, ambaye ndio kaka kiongozi wa Mkwawa Foundation na ndio anaendeleza kusimamia historia nzima ya Chifu Mkwawa, pamoja na kwamba Amani nawe ni Mkwawa, lakini wapo wazee wazito. Kwa hiyo sio tu wanakimbia, pia wanashiriki katika kujenga afya na kujenga shughuli za maendeleo kule. Kwa maana yake yana future nzuri sana mashindano ya namna hii. Lakini niwashukuru kutoka Arusha, nimeambiwa wapo. Kuna team from Arusha. Nimeambiwa kuna team kutoka Houston, Texas. Wapo eh? Na kuna ndugu zangu Wanyapyare kutoka Mbeya, Green City ndio wameongoza mbatata hizo. Kutoka Dar es Salaam, ile wenyeji ambao tunakula kale kamnyama kutoka Iringa. Hii imenifurahisha kwa sababu tumeanza kiwasiwasi, lakini niwapongeze, yamefanikiwa. Nilikuwa namuuliza hapa, je, Dodoma hawajashiriki? Capital City nasikia nao wameshiriki. Kwa watu wa Dodoma. Kwa kifupi tumepata ushiriki mkubwa. Kipekee niwapongeze, lakini nataka kuwaambia mashindano haya ndio yameanza, kila mwaka yatakuwepo. Na amri yangu ni amri ya mwenye nchi. Ndio hiyo, msipofanya mwakani tutawauliza kwa nini na itabidi mjieleze. Kwa mwakani tutafanya, na mwakani yatakuwa makubwa. Na uwanja huu tuko katika mchakato wa kuubadilisha usio wa mpira tena urudi. Kwa wale wageni msiojua, uwanja huu ndio Chifu Mkwawa alikuwa anakaa. Kuna hapo nyuma kuna huo mchanga huo, kila akienda kupiga vita watu wanachukua mchanga wa hilo eneo. Kwa alienda hadi kwetu kule Usango akapiga, anachukua mchanga anakuja na uweka hapo.
Kwa hiyo ukiona huo mlima huo ulikuwa mrefu kuliko huo, ni ushindi, ni ushindi wa maeneo yote. Kwa hiyo akitaka kutangaza kwamba leo tunaenda vitani, alikuwa anakuja hapo na kigoda chake. Wananchi wanakusanyika hapa hapo unapoona. Hata hizo nyumba zimejengwa tu baadaye hizo, ilikuwa mpaka kule barabarani. Ndio anatangaza, anasema nimekuja Mtwa, nataka sasa tukawapige Wagogo. Kinaundwa kikosi, kinaenda kupiga, kitarudi na mchanga. Sasa tumeamua tufufue hilo eneo, rundo la mchanga hilo ni la muda mrefu, limepungua, tutalirundika vizuri zaidi. Nimewaagiza halmashauri wawatafutie waliokuwa wanacheza mpira hapa uwanja, sehemu zingine viwanja viko vingi, ili uwanja huu sasa tuutengeneze kama courtyard fulani hivi, yaani sehemu ambayo hata mkimaliza mbio zenu mkifika hapa kuna entertainment na activities zinaendelea. Kwa hiyo niwaombe halmashauri ya afisa utalii, fanya juu chini, anzeni mchakato wa kubadilisha uwanja, watu wasichezee tena mpira. Tutafute mdau ambaye ataweka hapa pavement blocks chache na maeneo ya kuvutia ili vumbi vumbi, unajua hawa watoto hasa waliotoka Dar es Salaam wakipigwa vumbi wanaweza wasije tena hao watoto wa mjini hao. Kwa hiyo ili eneo kuanzia sasa ni eneo halali la makumbusho ya Mkwawa. Mbio za nyika uzuri wake unaweza kukimbia wakati wowote, hazina time bar, lakini marathon huwezi kukimbia wakati wote, lazima uwe na time bar. Mbio za nyika unaweza ukakimbia hata kila siku, ndio uzuri wa maana ya mbio za nyika ni kujenga afya ya mkimbiaji. Pamoja na kwamba saa hizi kuna international competition, lakini kazi yake kubwa ni kujenga afya. Kwa hiyo ningependa Watanzania waelewe hili kwamba tunashirikisha watu kujenga afya zao, na ningependa wale, kwa mfano Dar es Salaam kuna mabonanza yale wanaita yale wanaokimbia kila asubuhi, wale nao wanakimbia nyika, lakini nyika yao ni fupi kwa sababu wanakimbia mitaa yao. Nao nataka waje washiriki. Na sisi hapa kuna wakati asubuhi tulikuwa tunakimbia, nadhani tutafufua tena, nao nataka waje washiriki. Baada ya kusema haya, niko tayari kutoa zawadi, na mkienda mwende salama, wasalimieni wote walioko huko kwenu wanaowapenda, lakini pia mwasalimie na wale wanaowachukia, kwa sababu itawasaidia.
Karibu, karibu tutoe zawadi wote. Azizi Mkwawa,
You won, eh?
wabariki watoto hawa waje kuwa.
Congratulations.
Asanteni sana.
She managed to run.
Baada ya hapo ninaomba
Yeah.
ndio wa pili na amekimbia kilomita 35 na alikuwa mtu wa 12 kushiriki.
Alitamba atashinda.
Amini katika wa finishers.
Alitamba. Akanipiga mkwara atashinda.
Hongera sana. Unaitwa nani? Mahat. Maheb. Hongera sana.
Hongera.
Asante sana.
So you did cycle. Wow.
Kilomita 12 jamani. Unamwona? Hebu nyosha mkono wakuone.
Pigieni makofi.
Mtoto mdogo lakini kilomita 10. Amani Sapi Mkwawa. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kamati wa hii ya maandalizi, yani mkurugenzi kiongozi ama kiongozi kati ni mratibu wa mbio hizi za Mkwawa Trail Run, yani Mkwawa, mbio za nyika za Mkwawa. Mimi ni miongoni nadhani wa vilembwe vya aliyekuwa chief, yani Chifu Mkwawa maarufu sana, na aliyekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba sisi wa Afrika tunajikomboa dhidi ya tawala za kikoloni na tuwe na mashiko na
Mamlaka wa huduma za misitu, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, mkiwa mmemaliza mbio zenu, hakika hongereni sana, hongereni sana. Nyuma ya